Pigwa mawe kule kwenu. Tumekuwa tukikwambia mahali tunaenda huwa tunapigwa.
Welcome back again. Yesterday while William Ruto was at EMURUA DIKIRR, reception yake iliturn chaotic. Hakukaribishwa kwa shangwe na vigeregere, alikaribishwa na magoons. Magoons waliweza kuattack convoy ya William Ruto na kwambia my great fans, gari za William Ruto ziliweza kupigwa na mawe pale EMURUA DIKIRR na magoons. And mkumbuke William Ruto ni yeye alianzia magoons hapa hivi Kenya. Inaonekana ya kwamba magoons washamgeuka. I want you to look at this photo vile convoy ya William Ruto ilipigwa na mawe. And as always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video. Now, after William Ruto kupigwa na mawe pale hivi EMURUA DIKIRR, aliweza kuongea na akasema ya kwamba kiongozi yeyote atakuanga akihire goons hafai kuchaguliwa 2027. And my great fans, ni kama William Ruto anasema ya kwamba hafai kuchaguliwa tena 2027 because William Ruto ni yeye alianzisha magoons hapa hivi Kenya. Can you look how William Ruto told Kenyans?
Na kiongozi yeyote ambaye ataendesha vita, atapanga vijana wa kupigana, huyo viongozi mimi nitakutana na yeye. Muniambie vizuri. Agogera gomie. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia nyinyi, mimi nasema kiongozi yeyote ambaye anapanga vijana wapigane, kiongozi yeyote ambaye anapanga vita kati ya wananchi wa Kenya, huyo kiongozi hapaswi kuchaguliwa mahali popote. Na tutahakikisha kwamba kama wewe ni kiongozi, uza sera yako, uza mpango yako. Hawa wananchi wako na akili, watachagua sera mzuri kutoka sera mbaya, lakini vita haiwezi kutuokoa.
Now, DCP leaders including Senator Karungo wa Thang'wa, after William Ruto kuatakiwa pale hivi EMURUA DIKIRR, waliweza kuongea. And my fellow Kenyans, unakumbuka Murkomen akiambia Linda Mwananchi ya kwamba ati kama waliweza kuambiwa pale hivi Homa Bay kuko na magoons, mbona waliweza kwenda? Now, Senator Karungo wa Thang'wa aliuliza William Ruto, kama Murkomen alikuambia pale hivi EMURUA DIKIRR kuko na magoons, mbona uliweza kujifikisha pale hivi EMURUA DIKIRR? My great fans, mjue ya kwamba pale hivi EMURUA DIKIRR ni Kalenjins na pia William Ruto ni Mkalenjins. Inaonekana ya kwamba Kalenjins for now washaanza kukataa William Ruto. Can you look at this video of Senator Karungo wa Thang'wa?
Niongee Kiswahili nikiwa kwetu nyumbani. Wewe Kasongo, siku ya leo wewe umepigwa mawe kule kwenu. Tumekuwa tukikwambia mahali tunaenda huwa tunapigwa. Hapa tuko nyumbani, wamekuchanuka, hawezi piga sisi na wamekataa kupiga sisi. Sasa wewe leo magunzo wamekuja mkutano yako kule EMURUA DIKIRR, wamepiga watu mishale, na tulikwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Tunakwambia tukiwa hapa Gikuyu, wewe Kasongo. Na tunauliza wewe Kasongo, kwani hausikizangi Murkomen? Wewe hausikizangi Murkomen? Si Murkomen alikuambia ukisikia kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe ulienda kufanya nini? Kwani haukusikia huyo? Ya mwisho, mumesikia kila mahali wamesema ati ni DCP. Neguo tore. Neguo tore andũ aitũ.
Also, DCP Secretary General John Methu aliweza kushambulia William Ruto after kuatakiwa pale hivi EMURUA DIKIRR. And my great fans, watu hawakuamini ya kwamba William Ruto amepigwa pale hivi Kalenjin. Pia William Ruto yeye mwenyewe hakuweza kuamini. And my great fans, EMURUA DIKIRR for now imeweza kuturn chaotic because pale hivi ni Kalenjin, but at Mount Kenya region for now they are wise because pale hivi Kikuyu mahali ambapo DCP yesterday walikuwa, Pia kulikuwa na magoons, but magoons waliweza kukula pesa, my great fans, na wakakataa kuattack DCP. But pale hivi Emurua Dikirr inaonekana ya kwamba magoons sahi wameweza kurudi pale hivi side za Kalenjin. Can you look at this video of Senator John Methu?
Wewe William Ruto, tulikuambia hii maneno ya kuleta goons siku ya mwisho zitakugeuka. Leo nimeona huko kwako Emurua Dikirr, goons wanakuja kwa mkutano yako, wanapigana Wakale kwa Wakale wengine. Ulikuwa unafikiria itakuwa tu kila siku Mkikuyu atageukia Mkikuyu mwingine. Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu hapa Kikuyu. Leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fare, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua, wakasema hawezi piga Riggy G, wakasema hawezi piga Karungo Thang'wa, na pesa yako imekuliwa. Na mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, bado. Ile kitabu tunasoma inaitwa Ol Kalou chapter 1 verses 1. Watu ya Ol Kalou ni watu ya kulala kwa mattress ya serikali, wanajifunika na blanketi ya serikali, wanakula mchele ya serikali, wanakula maharagwe ya serikali, wanapika na gasi ya serikali, wanavaa viatu ya serikali, wanaingia kwa treni ya serikali, wengine wanaingia kwa kataro ya serikali. Wakimaliza wanasema one.
My great fans, kulingana na those clips nimeweza kukuonyesha ya vile William Ruto aliweza kuwa attacked na vile DCP leaders wameweza kusema, utakubaliana na mimi ya kwamba for now hatufai kuchagua William Ruto 2027 because as Kenyans we know, na hii ni ukweli ya kwamba this Ruto's government ndo imekuwa kwa mstari wa kwanza kuhire goons ndo waweze kuattack opposition. But my great fans, for now hawa Ruto's government including Ruto mwenyewe ameweza kuwa attacked by goons. And my great fans, hivi ndivyo tulikuwa tunataka pia wao waweze kusikia vile opposition wanakuanga wakisikia wakiwa attacked by goons. And yesterday Emurua Dikirr iliweza kuongea. My great fans, pale hivi Emurua Dikirr mambo ilikuwa chaotic because walikuwa wanapigana na mishale pamoja na mawe na several got injured, my great fans, na mmoja akaweza kuelekea hadi Sayuni. Ladies and gentlemen, hatujui ni wapi tunaelekea kama hawa magoons ndivyo watakuanga. And my great fans, afadhali hivi William Ruto aliweza kuwa attacked ndo aweze kuona ya kwamba vile opposition anakuanga wakiattackiwa ni pia ni venye atakuanga akiattackiwa. Now when we are coming to 2027, my great fans, mjue ya kwamba many goons watakuanga hired wa kuattack opposition, but for now William Ruto ameweza kuona ya kwamba akikataa kumaliza these goons, hawa magoons siku moja watamattack na waweze kumshambulia vibaya sana. For now ni convoy tu yake iliweza kupigwa na mawe, na mjue ya kwamba msafara wa William Ruto unakuanga mkubwa, so gari yenye William Ruto alikuwa nayo, hiyo gari haikuweza kupatikana, my great fans. But next time William Ruto akikosa kushughulikia hawa magoons na ambia Murkomen akuwe strict, next time William Ruto utasikia amepigwa jiwe ya uso. Thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.